Gilly Bonny Online TV.
Aliyewahi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, baadaye balozi wa Tanzania nchini Sweden, Dr. Wilbroad Slaa ameendelea kuhutubia katika mikutano mbalimbali ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wilayani Karatu, na akaahidi ataendeleza ushirikiano na CHADEMA kudai katiba mpya.
Hawakuongea na yoyote, na labda tulihujumiwa na ticha, na asijifiche jifiche aanze kuona aibu huko aliko, na wala asifikiri tuogope kumsema. Asiogope hata aje hata kwenye mkutano alafu ajibu hoja hapa hapa. Lakini leo naambiwa hata watu wanawekwa ndani. Kuna watu wamelala lock up kwa sababu ya maji yao. Kuna mtu mmoja anaitwa mkuu wa wilaya anakuja hapa, hajui ametokea wapi, hatujui sisi ametokea wapi, anakuja hapa kazi yake kuweka. Bahati mbaya hawa viongozi wa serikali ambao hawana elimu ndio wanaodidimiza taifa hili. Mkuu wa wilaya ambaye ameteuliwa tu kwa upendeleo, sawa na wale wanaoitwa viti maalum, naomba anafika mahali badala ya kusikiliza wananchi, yeye ndiye anaenda kwa sasa kuwatesa watu. Ndio maana kwenye katiba mpya hatutaki kumwona DC katika wilaya ambaye hakutokani na wananchi wa eneo hilo. Hana uchungu hapa, hana uchungu. Ndio maana anaweka watu, alafu anaweka watu kinyume na sheria. Mheshimiwa Wakili, pamoja na kwamba nimesoma sheria kwenye background tofauti, lakini bahati nzuri nilivyosema sheria nyingi za Tanzania kuanzia 95 kwenda mbele nilishiriki kuzitunga. Sheria ya mwaka 97 Regional Administration 97, sio sheria namba 7. Mungekuwa wanaume wenyewe watu wa Karatu, yule bwana mungemfungulia kesi, kwa sababu alichofanya ni kosa la jinai kama kosa lingine lolote, kuagiza mtu akamatwe na matatizo, anapigania haki yake. Ni kosa. Pamoja na kwamba nimesoma sheria kwenye background tofauti, lakini bahati nzuri nilivyosema sheria nyingi za Tanzania kuanzia 95 kwenda mbele nilishiriki kuzitunga. Sheria ya mwaka 97 Regional Administration 97, sio sheria namba 7. Mungekuwa wanaume wenyewe watu wa Karatu, yule bwana mungemfungulia kesi, kwa sababu alichofanya ni kosa kama kosa lingine lolote, kuagiza mtu akamatwe na matatizo, anapigania haki yake. Ni kosa. Kama kuna watu wa usalama wampelekee, kwa sababu watu wa usalama ni kati ya watu waliompotosha DC, kwa sababu walienda naye mpaka pale hospitali, walikuwepo wakati wote. Na ninatangaza hivyo rasmi ili hata na mkurugenzi wenu ajue, sijui mnafanya nini, mnalipa kodi za Watanzania, alafu badala ya kufanya kazi ambayo kwenye sheria, bahati mbaya hata sheria ya kwenu wenyewe ya usalama ilitungwa nikiwepo. William Mkapa Karatu alikuwa anazindua baadhi ya majengo ya hospitali pale, hospitali ya wilaya wakati ule ya Lutheran. Baada ya kumsomea tafsiri ya sera za CHADEMA, akasema, Mheshimiwa mbunge, naomba kile kitabu cha sera yenu. Tukaenda kwenye mkutano wa majumuisho ya ziara ya Mkapa Arusha. Alipofika Arusha, Mkapa akatangaza sera ya afya ya Tanzania nzima kwa kufuata sera ya CHADEMA. Sasa nani atasema CHADEMA haijakomaa kushika nchi?
Kama sera ya CHADEMA inapokelewa inageuka kuwa ndio sera ya taifa, ni kwa nini CHADEMA wasifikie hatua ya kuweza kutangazwa kwamba hiki ni chama kikuu na kina uwezo wa kuongoza taifa? Matokeo yake tunakuja kuona wananyimwa hata haki ya kufanya mikutano. Sasa nadhani hiyo historia niache. Nimesema sina chama, nimesema na CCM kwa kuwaambia haya ya ukweli usiojificha ninawasaidia, lakini kwa sababu ya kwa sasa kuna sababu gani ya kuwachagua? Wajirekebishe, tusiwachague kama tutaona wamerekebika. Lakini kwa sasa twende na chama ambacho angalau kimeonyesha kina upendo kwa Watanzania, kinawafikiria Watanzania, kinawajali Watanzania. Hiyo ni katika uchaguzi unaokuja. Maandalizi yanaanza kwanza ndani ya chama, ndio hiyo viongozi wa chama wameongea, mimi sitaki kuingia huko. Lakini hatua ya pili, twende wanapotualika kwenye mikutano ya katiba, wanapokuja kutuelimisha umuhimu wa katiba. Nimesikia mahali CCM wanasema, kwani katiba itakuletea uji nyumbani kwako? Itakuletea wali nyumbani kwako? Itakuletea sijui mkate nyumbani kwako? Naomba niwaambie, katiba ni kila kitu. Ugali unaopata, maamuzi ya bei ya ule ugali, kwamba soko linafanyikaje, bei iweje, tunashindwa kudhibiti kwa sababu katiba yetu imetoa kwa rais mamlaka yote. Na nikisema hivi simlaumu rais peke yake, nalaumu mfumo uliotengeneza katiba. Na mbaya zaidi, Watanzania mmesingiziwa. Yule bwana ana katiba pale, nikikosea naomba nisaidie. Ukurasa wa kwanza kabisa wa katiba tulionalo leo inasema hivi: sisi Watanzania tumeamua kutengeneza katiba, alafu inaendelea kutengeneza. Ni lini Watanzania mliulizwa juu ya katiba? Mlitoa kibali? Alafu ibara ya 8 inaendelea mbele zaidi, inasema mamlaka yote yanatoka kwa wananchi. Uzoefu wa namna ya kutatua. Ndio maana hata wazee vijijini wamekula chumvi. Mtu na mke wake wana ugomvi, wanakimbia kwa yule mzee ambaye anajulikana kwenye kijiji kuna busara. Sasa kama hao waliona kuna busara kwangu leo kuniomba niongee hapa sijui, lakini wao ndio watakaoeleza. Ndio kazi yangu hapa, ndio maana naongea kwa uhuru kabisa katika nchi yangu, na ninajua sheria hiyo, najua haki zangu, na hakuna atakayeniuliza kwa nini umeongea na CHADEMA. Na ninaongea pale ninapoongea kama kuna imani moyoni mwangu kwamba ninawatendea Watanzania haki, nitasema bila kumumunya maneno. Nendeni dukani hapa, bei ya mchele shilingi ngapi?
3,500.
Elfu ngapi? Mlishawahi kuona bei ya namna hiyo kabla? Mchele unalimwa wapi? Unalipwa wapi? Mangola iko wapi? Iko hapo. Alafu unalipishwa bei hiyo. Kuna mtu mwenye uwezo wa kununua mchele akapata mlo kama mlivyokuwa mnanunua kabla? Kuna wengine wameshaacha kula katika wiki, hawali tena wali. Kuna wengine miezi miwili mitatu inapita hawajaonja wali. Kuna watu hata kwa mwaka mzima sasa, kwa hali hii inayoendelea, hawezi kununua mchele na kapika wali. Ng'ombe je, bei ya nyama elfu ngapi? 6,000, 8,000. 9,800, 8,000, 9,000. Mna mgodi wa hela.
Rhotia mna mgodi wa hela ambapo hela mnachota tu kwenda kununua nyama ya 8,000 na 9,000.
Dr. Slaa aliondoka CHADEMA akiwa katibu mkuu wakati wa mchakato wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 baada ya chama hicho kumteua Edward Lowassa kugombea urais kupitia chama hicho. Miaka takribani 8 baada ya kuondoka CHADEMA, Dr. Slaa amepanda katika jukwaa la CHADEMA wilayani Karatu ambako awali alianzia harakati zake za kisiasa. Dr. Slaa aliyekuwa mbunge wa Karatu kwa miaka 10 kuanzia mwaka 1995 hadi mwaka 2005, na tangu alipotangaza kujiondoa CHADEMA alikuwa hajapanda kwenye jukwaa la CHADEMA. Hata hivyo, Dr. Slaa amepanda jukwaa la CHADEMA kuwasalimia wakazi wa Karatu katika kata ya Rhotia ambako kulikuwa na mkutano wa CHADEMA. Katika mkutano huo ambao ulikuwa unajadili mambo kadhaa ikiwemo mgogoro wa maji katika mji wa Karatu, Dr. Slaa alipopata muda wa kuzungumza alieleza sera nzuri za CHADEMA. Alieleza harakati kadhaa za CHADEMA kusaka dola na kueleza anaamini chama hicho kimekomaa na sasa kinaweza kushika dola. Dr. Slaa pia ameahidi kushirikiana na CHADEMA kudai katiba mpya, kwani ameeleza katiba inachangia kero nyingi za wananchi. Naye mwenyekiti wa CHADEMA wilaya Karatu, wakili Salum Welwel akizungumza amesema Dr. Slaa walimpa fursa kuzungumza na wananchi wa Rhotia ili awasalimie. Amesema chama hicho kimemwalika wilayani Karatu Dr. Slaa kuhudhuria kikao cha wadau wa maji ambacho kinafanyika. Kikao hicho kinatokana na uamuzi wa serikali kuvunja bodi ya maji ya Karatu mjini na vijijini na kuunda bodi mpya ya maji. Amesema hata hivyo bado chama hicho hakijampokea rasmi kurudi CHADEMA kama ambavyo imeanza kuonekana baada ya kuzungumza na wananchi wa Karatu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.